Shambulio la alfajiri la makombora lililofanywa na majeshi ya Urusi katika mji mkuu wa Ukraine, Kiev, limeua mtu mmoja na kujeruhi wengine 12. Utawala wa kijeshi wa jiji la Kiev ulithibitisha tukio hilo kwenye Telegram, ukiongeza kuwa watano walilazwa hospitali na wengine walihudumiwa papo hapo. Shambulio hilo limesababisha uharibifu mkubwa, ikiwemo majengo yanayohifadhi balozi mbalimbali. Amri ya jeshi la anga la Ukraine iliripoti kuwa Urusi ilirusha makombora matano ya masafa marefu kuelekea Kiev mnamo saa 1 asubuhi Ijumaa hii. Mfumo wa ulinzi wa anga wa Ukraine uliangusha makombora yote matano pamoja na drones 40. Hata hivyo, vipande vya makombora vilivyoanguka vimesababisha majeraha na uharibifu mkubwa katikati mwa jiji. Katika wilaya moja ya vipande vya makombora vilisababisha moto uliounguza majengo ya ofisi, barabara, mabomba ya gesi na magari matano. Kwa mujibu wa Serhiy Popko, mkuu wa utawala wa kijeshi wa Kiev, balozi za Albania, Argentina, Palestina, Macedonia Kaskazini, Ureno na Montenegro zilikumbwa na uharibifu wa madirisha na milango. Ureno ililaani shambulio hilo na kumuita mjumbe wa Urusi kueleza malalamiko kuhusu kitendo hicho cha kikatili. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai kuwa shambulio hilo lililenga kulipiza kisasi baada ya Ukraine kushambulia kiwanda cha kemikali katika mkoa wa Rostov nchini Urusi. Wizara hiyo ilisema shabaha huko Kiev zilijumuisha kituo cha amri cha SBU, ofisi ya kubuni makombora ya Lach na maeneo ya mfumo wa kombora la Patriot. Shabaha zote zimefikiwa, wizara hiyo ilisisitiza. Katika tukio jingine, Ukraine inadaiwa kurusha kombora lililolenga mji wa Riski, mkoa wa Kursk nchini Urusi. Gavana wa kaunti hiyo kwa muda, Alexander Khinshtein, aliishutumu Kiev kwa kulenga miundombinu ya raia ikiwemo shule, kituo cha mabasi na kituo cha utamaduni. Ingawa idadi rasmi ya vifo haijathibitishwa, vyombo vya habari vya ndani viliripoti vifo vya watu watano na majeruhi 26. Video za matukio zikionyesha magari yanayoungua na majengo yaliyoathiriwa zimesambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Mashambulizi haya yameibuka huku kukiwa na majibizano makali kati ya Rais Vladimir Putin na Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine. Putin alipendekeza mpambano wa teknolojia ya hali ya juu kati ya mifumo ya ulinzi ya Urusi na Magharibi, lakini Zelensky alijibu kwa kumuita mjinga. Mashambulizi hayo yanasisitiza kuzidi kwa mzozo huku mataifa yote mawili yakiendelea kujiandaa kwa mapigano ya muda mrefu. Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.